Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo kwa kushirikiana na viongozi wa elimu ngazi ya msingi na sekondari kuzunguka na kuwakamata wazazi wote ambao hawajapeleka wanafunzi shule kwa ajili ya kuripoti kidato cha kwanza, elimu ya awali na darasa la kwanza, pamoja na wale waliowazuia kufanya mitihani ya kidato cha pili na cha nne na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili waweze kujibu tuhuma zinazowakabili. Mkuu huyo wa wilaya amefikia maamuzi hayo kutokana na mahudhurio ya wanafunzi kuwa hafifu, hususan wale wanaoripoti kidato cha kwanza pindi watakapokutwa hawana sababu za msingi ikiwemo ugonjwa ama kifo kwa mwanafunzi husika.
Kamateni wazazi wote ambao watoto hawajafika shule. Sijajua kwa nini mtendaji mpaka sasa hivi naripotiwa hawapo. Narudia tena, wakamatwe wote wazazi ambao watoto wao hawajaripoti shule mpaka sasa. Hiyo ni moja, lakini la pili, kuna watoto ambao walitakiwa kuwa form 3 sasa. Walifanya mitihani wakafaulu. Mpaka sasa hawajaripoti shule. Wazazi hao wakamatwe. Excuse polisi wakata, unanisikia? Excuse pekee mtakapokuwa mmewakamata. Mtoto amekufa, hatuna namna, sio? Mtoto anaumwa na madaktari wetu wamethibitishwa. Lakini yupo tu anavua samaki huko, anafanya kazi migodini, amepelekwa Mpanda kuchunga ng'ombe, ameolewa, na hasa walioolewa naomba niwakamate na niwaone walio watoto wa shule. Hao watu wakamatwe mara moja. Hatutaki kusikia mtoto ameolewa, hatutaki kusikia mtoto anachunga ng'ombe, hatutaki kusikia mtoto anavua samaki au anafanya shughuli zingine zote. Tumkute shule. Hao walifaulu, hawakwenda shuleni pale. Wapo ambao hawakufanya mitihani. Alikuwa registered kufanya mtihani wa form 2, siku ya mtihani hakuonekana. Hao watoto wote tuwakute shule. Kamata mzazi, peleka polisi, ataenda kujieleza. Akishindwa kujieleza, taarifa sio za sahihi, mahakamani. Mahakama itaenda kuamua. Kuna watoto hawakufanya mtihani wa form 4. Walikuwa registered, siku ya kufanya mtihani form 4 hakuonekana. Kamata huyo mzazi afikishwe polisi. Tunataka tujue hao watoto walienda wapi. Kwa nimeona niliseme mimi ili wakikamata mtu asiseme oh, sikuwahi kusikia, sikuwahi kuona. Tunachohitaji ni mtoto tumkute shuleni pale.
Nao baadhi ya wananchi wilayani humo wamemuomba mkuu huyo wa wilaya kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa shule inayoendelea ya Kigongo Feri ili iweze kuwasaidia wanafunzi kuondokana na kutembea umbali mrefu kutafuta shule ya sekondari.
Kweli kuna watu mpaka baadhi ya watu tunawaona watoto wameshindwa kwenda shule, lakini kuna sababu moja ambayo na yenyewe inapelekea watoto wasiende shule. Kuna fomu ambazo zinakuwa zinatoka shule husika unapoenda, fomu zile zinatakiwa zijazwe na madaktari kuhusu kuidhinisha afya, lakini unakuta kule watoto hawana hiyo hela ya kwenda kugongewa huo muhuri. Na hapa umedai kwamba mtoto aende shule kwa vyovyote vile, ana sare hana sare, aende shule. Lakini kuna watoto baadhi wamekuwa wakirudishwa. Sasa sijui hili linakaaje, mkuu wa wilaya?
Wananchi wa hapa Kigongo Feri kupitia halmashauri yetu ya mwenyekiti wa kijiji tulianzisha ujenzi wa shule yetu ya sekondari mpya pale. Ile shule tulianzisha kama wanakijiji, na hapa Kigongo Feri tumezungukwa na miradi kadha wa kadha. Kama ulivyosema, inaonekana unafuatilia watu wenye miradi jinsi gani wanatenda kazi katika eneo letu. Nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yako itusaidie sisi wananchi tupate kukamilisha ile shule, maana wanafunzi wanamaliza shule ya msingi hapa wanatembea takriban kilomita 4 kwenda shule ya sekondari, kwenda na kurudi ni kilomita 8 kwa mwanafunzi. Ndio maana najikuta mpaka wanafunzi wengi tunaacha shule na kutokufika shuleni, aidha pamoja na kutokuripoti kwa sababu ya umbali wa shule. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mkuu wa wilaya ujaribu kuangalia miradi ambayo imetuzunguka ipate kutushika mkono tukamilishe shule yetu hii hapa.
Kutoka Misungwi mkoani Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.